Welcome back. Thank you very much for choosing to stay with us. You are watching KUTV News at 9. Now, moving on, for many people, turning blind or experiencing visual impairment at the prime age in life may seem to be the end of the world, but this is not the case for 51-year-old Joseph Fwamba from Mahanga village in Tongaren constituency, Bungoma North, who has overcome the visual impairment challenge and continues to take good care of his family by providing all the basic needs despite having gone blind totally in 2015. Now, Elpina Nyambu kicks us off with our first special feature story tonight.
Fwamba has a project of brick making in his land where he makes bricks and sells to schools, churches and individuals who need them. The father of three lost his right eyesight in 1982 when he was a pupil at Mahanga Primary after he was accidentally hit on the left eye by another student during manual work. After lengthy sessions of treatment, his right eye that had not been hurt began to function normally, and he was encouraged by a teacher who was his neighbor to resume his duties. Thereafter, he sat for his examinations.
Fanya kazi yangu ya kusupply mashule vitu hizi school instructional materials, na hiyo ndio ilikuwa njia yangu ya kujikimu katika maisha. But sasa wakati tulikuja, ndoa yangu ilikuwa imekumbwa na dosari nyingi sana, and we had constant wrangles ambayo ilikuwa imesweep every part of my economy system.
Having been among the pioneers of the 844 system in 1985, the eye problem recurred later on, causing him total blindness, and to add salt to the wound, his wife abandoned him at the point where he needed her most.
Niliomba Mungu ikawa offset my vision na my targets. Wakati nilikuwa nasema nilikuwa nataka matofali 50,000, nilifikiria kama ingepata watu wa kununua haraka ingenisaidia niweke fence katika nina shamba ni alia plot hata si nini plot si hata point viki point. Na vile nilikuwa niliomba Mungu nipate kukunet ni fence round, lakini sasa vile nimeona sijafaulu, nikaanza tu kuweka hiyo manini, umeona nikisimika simika.
However, he began making bricks, which was a very tedious and challenging job given the condition of his eyes. Henry Magoli, his brother, confirmed that despite being blind, he has never begged from anyone and has been making bricks for livelihood, challenging a lot of people in the village.
Hata mke alipotoka alitoka kama ameona nimefika mwisho na hata singe survive, because she looted the whole house and left me alone. Na nikawa sasa ninajiuliza, how will I survive? Kwa sababu licha ya kukosa macho, I still need to survive. Bado ninapumua na ninahitaji mahitaji ya kimsingi. So from there nikaona hakuna kitu yenye yoyote ningefanya. Unajua, the first stage umekuwa kipofu, kipofu hauoni, hujakuwa trained ufanye nini, na tena umepaki peke yako. Watoto wote watoto wangu wako shule, hakuna mwenye ako nyumbani na ni watoto watatu tu.
Agri Nyongesa, his neighbor, added that most people have been shocked with the determination that the man has.
Amejipa moyo kufanya kazi ambayo ameshughulika hapa na pale, sikuwa kazi ngumu sana sana sana, ambao hata mtu wa kawaida anaposifanya saa zingine ni ngumu. Hasa kazi ambayo amefanya kama ya matofali hii imekuwa ni kazi ngumu sana kwa kazi ngumu sana.
Elpina Nyambu for KUTV.